Yote kwa yote tukumbuke sasa hivi ni usiku sana. Na huyu mwenzetu hujua ana jeraha. Mimi nadhani kwa sasa tungeangalia tunafanyaje ili tumpate daktari wa kuweza kumtibu.
Okay. Mimi kuna dokta ambaye namfahamu. Labda tumpigie tuweze tukapata solution.
Mpigie, mpigie, mpigie. Unasubiri nini sasa, mpigie?
Hello.
Yes, habari.
Salama za saizi dokta?
Njema, karibu.
Asante. Tuna dharura. Tulikuwa tunahitaji msaada wako.
Msaada gani?
Tuna dharura. Kuna mwenzetu amepigwa risasi. Tulikuwa tunahitaji msaada wako.
Okay. Mna PF3?
Hapana, hatuna.
Sawa. Sasa bila PF3 itakuwa ni ngumu sana kumpatia matibabu mgonjwa wako. Shughulikieni PF3 and then tutampatia matibabu.
Basi sawa dokta, nakurudia.
Okay.
Sasa anakataaje? Ongea naye vizuri. Hii hali itakuwaje? Ongea naye vizuri. Ongea naye kaka, ongea naye ndugu yangu. Nitaumbuka.
Hebu mpigie afu mwambie tunayo. Ili mradi tu aweze kufika hapa.
Dokta.
Yes, naam.
Tumefanikiwa kupata PF3.
Okay. Sawa. Basi mleteni hospitali tayari kwa matibabu.
Sawa dokta, lakini tulikuwa tuna ombi moja. Tulikuwa tunaomba uje huku tulipokuwepo sisi.
Sawa. Ni wapi hapo?
Basi nakutumia location hapa ili iwe rahisi wewe kufika.
Okay.
Kitendawili, kitendawili. Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea, kumbe nakosea, eh.
PF3 iko wapi?
Samahani dokta. Kiukweli ndugu yetu anahitaji sana msaada wako. Kwa hapa tulipo hatuna PF3. Lakini tunaomba tusaidie.
Sawa. Lakini ni kinyume na maadili yangu ya kazi. Na ndio maana kabla sijafika hapa nimewasisitiza sana kuhusiana na PF3. Nasikitika kuambia kwamba sitoweza kumhudumia mgonjwa wenu unless otherwise muwe na PF3.
Dokta, Angalia mimi nateseka ndugu yangu, naumia, naumia ndugu yangu, nashinda kunisaidia kisa tu Pepsi kaka, Pepsi kaka, naumia. Kaka, nisaidie kaka, naumia, naumia ndugu yangu. Mimi mwana mwenzio mshikaji wangu jua naumia.
Mimi pia ni binadamu ndugu yangu, naweza nikahisi maumivu yako, lakini sitoweza kukutibia pasipokuwa na PF3. Kwa hiyo nendeni kituo chochote kile cha polisi mpatiwe PF3, then niambieni nitakuja kumtibu mgonjwa wenu. Unless otherwise, muwe na PF3.
We daktari, naona sasa unataka kutuchanganya. Kumbuka ni ndugu yetu na tumekuita wewe ili umsaidie kwa sababu wewe ni mtaalamu. Alafu unataka kunyanyua miguu yako na uondoke. Sasa hii ni last warning. Ukithubutu kunyanyua miguu, kichwa ni cha kwetu, kiwiliwili ni cha kwako. Mtibie baba.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, unashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu, kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitendawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea.
Juliet, nilikuwa nahitaji kutoka mara moja. Kuna rafiki yangu naenda kukutana naye. Hivyo basi nilikuwa nakuuliza mpenzi wangu, ungependekeza nivae nguo gani leo?
Kwani baby, hizo nguo navaa mimi?
Lakini kumbuka nimekuuliza na wewe ni mke wangu. Hivyo napaswa kukuuliza ama unapaswa kunipangia ni kipi cha kuvaa pale ninapokuwa natoka? Kosa langu hapo liko wapi hadi umenijibu hivyo?
Vaa nguo yoyote unayojisikia kuvaa.
Nguo yoyote ninayojisikia. Sawa.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea.
Eric, kwa hiyo ndo umeamua kwenda na hizo nguo?
Nadhani nilikuuliza kabla sijatoka kwa nivae nguo gani, lakini ukanipa chaguo. Hivyo basi nimeamua kutoka hivi nikiwa kama mume wa mtu. Kwa hiyo acha watu wakatoe comment.
Eric, unaondoka bila kuniaga?
Mimi natoka.
Kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa navihitaji kuvifahamu kuhusu mumeo. Mumeo hasa alikuwa anajishughulisha na shughuli zipi?
Ni kazi tu ndogo ndogo. Wakati mwingine anasukuma mkokoteni la maji, kuna wakati mwingine anasaidia mafundi ujenzi. Yaani mtu yoyote ambaye atampa kazi yeye anafanya ili mradi apate chochote kitu mkono uende kinywani.
Na kazi ambayo anapendelea kufanya mara kwa mara kati ya hizo kazi ambazo umeziorodhesha ni ipi?
Kumsaidia fundi masuala ya ujenzi.
Umewahi kubahatika hata siku moja kufika sehemu ambayo anafanyia kazi?
Hapana.
Kwa hiyo kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba haujawahi kufika sehemu ya kazini kwake.
Ndiyo.
Huwa anarudi saa ngapi nyumbani?
Mume wangu anarudi nyumbani muda ambao amemaliza kazi zake, lakini hajawahi kurudi nyumbani usiku sana.
Kuna siku ambayo amewahi kulala nje na nyumbani kwako?
Hapana.
Nitarudi baadaye.
Mimi sitaki.
Unataka nikuagaje sasa?
Kwani hujui jinsi ya kumwaga mpenzi wako?
Unajua kuna wakati unanipa changamoto sana kujua ni wapi upendo wako ulipokaa, kwa sababu ninapokuwa naonyesha upendo unakuwa na maneno ya kunikwaza, na ninapoamua kuishi kama sina mtu yoyote wa kupendana naye unanionyesha mapenzi. Sawa, haina budi kukuzoea.
Okay, poa.
Okay.
Natafuta furaha kwenye mapenzi.
Haijawahi kutokea.
Basi sawa. Mimi nafikiri hili jambo acha kwanza uchunguzi ufanyike, kisha majibu yatapatikana kwamba ni mhusika au sio mhusika.
Sawa, lakini najua una uwezo wa kumsaidia mume wangu. Naomba msaidie mume wangu atoke. Sina mtu mwingine mimi wa kumtegemea zaidi ya mume wangu. Toka hapo mume wangu upo, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nitaishije? Zaidi ya mume wangu nakuomba. Mungu akusaidie, umsaidie mume wangu. Anaweza kutoka.
Kitu ambacho unapaswa kwanza ufahamu, haupaswi kuwaza sana. Mumeo bado hajawa mshtakiwa, pale alipo ni mtuhumiwa. Kwa hiyo hebu tuache kwanza nafasi ya uchunguzi ufanyike, alafu nitajua namna gani naweza nikakusaidia, lakini nitaweza kukusaidia tu endapo ataonekana hana hatia.
Maisha yangu magumu mimi. Hapo kwenye nadaiwa kodi. Mume wangu aliniahidi akirudi atarudi na pesa ya kodi. Nitamwambia nini mwenye nyumba? Hatanielewa yule baba. Kula kwenye mtihani toka mume wangu afungwe sijala. Mungu.
Sawa, kunywa kinywaji.
Moyo wangu nafsi na lalama, na uchungu umenijaa, sijui wapi pa kwenda. Kitendawili tegua, iki kitendawili, nani anajua jibu lake?
Wife. Vipi? Nimekutafuta sana ndani, kumbe upo huku nje.
Nimeona ndani huko nimekaa, nikaona nije nipunge upepo nje.
Basi sawa, maana nimeboeka sana, tuanze tu ndani.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea, kumbe nakosea, eh.
Eric, samahani, naomba kuongea naye japo dakika 5 tu.
Bila samahani.
Eric, unajua siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sidhani kama atakuwa anakosea kuelezea nafasi yako kwangu. Wewe ni kijana wa pekee sana machoni mwangu.
Una maana gani?
Eric, ina maana wewe kunena kwa vitendo, hata kwa kinywa unapong'amua kitu kweli.
Samahani sana sisi. Labda tu nikwambie mimi tayari nina mpenzi. Na isitoshe pia naishi naye.
Natafuta furaha kwenye mapenzi.
Hello.
Vipi babe?
Safi, uko poa?
Niko poa mzima.
Ya, sijui wewe.
Niko fresh, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Sasa unajua mwenzako nimekumisi. Kwa hiyo kama nafasi nataka tuonane.
Oh. Lakini si unajua mimi sasa hivi ni mke wa mtu, kwa kutoka toka inakuwa sio vizuri.
Hata wewe maana yake nini? Yaani unakuwa kama vile unanizingua. Kisa mtu wako kwa utakutana na nini, si ndio?
Hapana baby, sijamaanisha hivyo.
Hiyo ndo maana yako. Hata mimi nataka tukutane wewe kwa sababu nimekumisi na nahisi mwenyewe pia unajua.
Ah, basi poa, ngoja niangalie hapa jinsi ya kutoka.
Na hiyo hivyo basi.
Ah, poa.
Bwana Ngwela Kilapo, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikusaidie, lakini nitaanza kukusaidia kwa kukupa taarifa ambazo zinaweza zikakufungua ubongo wako. Unajua, watuhumiwa wengi huwa wanakuja na misimamo ya kuweza kukana makosa yao, wakiamini ndio njia pekee ambayo inaweza kuwasaidia wao kuwa huru. Kumbe haipo hivyo, na kama itatokea hivyo, basi huwa wanajikuta wamepata adhabu kali sana, na sio adhabu peke yake, huwa wanapoteza muda mwingi sana kituoni mahabusu kwa sababu ya upelelezi kufanyika. Vipi kama utaendelea na msimamo wako wa kukana kwamba hauhusiki na wizi wa hichi kibegi, alafu kesi yako ikafanyiwa uchunguzi ndani ya miaka 10 ukiwepo mahabusu, unahisi utapoteza vitu vingapi? Lakini pia labda baada ya miaka 10 unafanyika uchunguzi, unaonekana sasa kwamba una hatia, unahukumiwa jela kwenda miaka 10. Miaka 10 ya kukaa mahabusu plus miaka 10 ya hukumu, miaka 20. Kumbuka una mke, sijui umeshalifikiria hilo?
Juliet? Juliet?
Halo,
Uko wapi Juliet?
niko nyumbani kwetu. Ufunguo uko hapo dirishani.
Ufunguo uko dirishani, uko nyumbani kwenu. Umeenda kufanya nini nyumbani?
Ni nyumbani kwetu?
Mbona hukuniaga?
Hapana, usinisumbue.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea, kumbe nakosea. Nayempenda ana wake mpenzi, ananiongopea, ananiongopea. Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea, kumbe nakosea. Ninayempenda ana wake mpenzi, ananiongopea, ananiongopea, ananiongopea.
Afande, mshanipiga sana, mshaniumiza sana. Kwa hiyo sina budi kusema kuwa ndio niliiba.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kuamua kwa kweli, japokuwa umeamua kujipa adhabu isiyokuwa na msingi.
Sidhani kama ile siku ya kwanza mimi na wewe tumekaa hapa na kuweza kuzungumza ungefanya maamuzi ya kusema huo ukweli kama ungepata hiyo adhabu ambayo ulipata. Lakini Bwana Mbwela Kilapo, hata kama ulikuwa una shida kiasi gani na kuamua kuiba hichi kibegi, kwa nini uliamua kuua?
Ara Junior, eh? Matatizo, matatizo, matatizo tumeumbiwa wanadamu, matatizo tumeumbiwa wanadamu. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayona segelea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama toto nani atawalea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayona segelea. Mimi nazama, mimi nazama, oh, mimi nazama familia.